Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111 zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564, alafu unaandika neno AYO.
Halmashauri ya Misungwi, pangeni mipango yenu kwa maslahi ya wananchi. Na hata ule umaana wa kugawa eneo la Mwanza na nyie tukawapa wilaya yenu na halmashauri yenu ndio inaleta maana zaidi. Halmashauri yenu mnazo kasoro za utunzaji wa fedha. Mwanasheria upo? Hivyo unawakumbusha kumbusha hiyo sheria yao? Wewe unaijua? Unaijua? Sasa wewe mwanasheria kama unaijua, kwa nini juzi ulilipa fedha kwenye akaunti ya mtu binafsi kwa mradi uliotekelezwa na mtumishi kiongozi wa serikali wa halmashauri?
Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Kwanza unajua anachokisema hicho ni nini?
ndiyo wa Power of Attorney wa kampuni ya Second
Na huyo holder wa hiyo kampuni huyo uliomtaja ni nani sasa kwenye halmashauri yako?
ni Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, ndiyo
Mwenyekiti wa halmashauri ndio mmemlipa fedha.
ndiye aliyelipa.
Ile power of attorney ilikuwa inasema nini? Kwanza ya lini, alafu ilikuwa inasema lini? Nini?
Power of Attorney ule ni mradi wa mwaka 2014,
Ndio.
ndiyo
Na ilikuwa inaishia lini power of attorney?
ilikuwa inaisha mwaka 2015,
Na nyinyi mmemlipa lini?
2017
Kwa nini?
kwa amri ya mahakama. Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Inaonekana sasa watendaji hapa imekuwa ndio mahali pa kuja kucheza cheza mambo hapa. Na waheshimiwa madiwani hapa walikuwa watu wanakuja kucheza cheza tu hapa, kuja kuchukua fedha. Mwanasheria umemruhusu kumlipa mwenyekiti wako wa halmashauri kwa kufanya biashara na halmashauri yake. Na mwenyekiti wako anasema yeye ni ile kampuni ni sehemu ya umiliki wake na inafanya kazi kwenye halmashauri yake. Kwa sababu alikuwa hapaswi kulipwa yeye fedha yote ile kutoka kampuni hiyo kama kuna mahusiano. Wewe unadhani mahakama ingesema tu mlipe huyo? Kwa nini mlipe yeye? Na unakumbuka mwenyekiti wako wa halmashauri amewahi kuishtaki halmashauri yake akiwa mwenyekiti wa halmashauri.
Mheshimiwa, ninakumbuka.
Unakumbuka? Huo ni utaratibu wa wapi? Lakini hata hivyo, hata kama yeye alikuwa hapaswi, hata kama yeye hakuwa mmoja kati ya kampuni ile, yeye anaidai kampuni ile, aliwezaje kuipeleka mahakamani halmashauri yake akiwa mwenyekiti wa halmashauri? Tuchukue kwamba yeye hahusiki na kampuni ile, sasa ni diwani, mwenyekiti wa halmashauri, anakuja kuidai halmashauri fedha ambayo yeye sio mhusika. Kwani asingewadai wale anaowadai kama walikuwa na makubaliano nao? Wewe mwanasheria huko kwenye halmashauri, mwenyekiti wako halmashauri anaishtaki halmashauri yako, wewe upo umekaa kimya. Mkurugenzi amepata safari, wewe umekaa kwenye kiti kama mkurugenzi, kaimu mkurugenzi, mmeharakisha nyaraka, umelipa, umeruhusu kulipa fedha. Ulikuwa na power ya kulipa fedha wewe?
Mheshimiwa
Na unamlipa mwenyekiti wako halmashauri aliyeishtaki mahakamani. Wewe mwanasheria ukijua kwamba halmashauri imepelekwa mahakamani, ulishauri halmashauri juu ya shtaka hili?
Waziri Mkuu, shtaka hili lilikuwa ni halmashauri iliunganishwa, lakini kimsingi na kampuni yenyewe ilishtakiwa.
Sawa, halmashauri ni mshtakiwa namba 2, si imeshtakiwa? Halmashauri ni mshtakiwa namba 2, si imeshtakiwa?
Ndiyo Mheshimiwa.
Sasa kwa nini mwenyekiti wa halmashauri apeleke halmashauri yake? Angeipeleka akiwa mfanyabiashara, no problem. Kama kesi angeifungua kabla hajawa diwani, haina shida. Ameshakuwa diwani, tena mwenyekiti wa halmashauri, alafu anaipeleka mahakamani halmashauri yake na anailazimisha halmashauri ilipe fedha kwenye akaunti yake, akaunti namba 31 31 000 6189 ya tawi la NMB. Na wewe mwanasheria wa halmashauri tuliokuleta hapo usimamie masuala ya kisheria kwenye halmashauri, ushauri watumishi wenzio, ushauri wa waheshimiwa madiwani, yeye mwenyewe akiwemo, uliruhusu mambo yaende tu. Na kesi mliharakisha sana kutoa hukumu wakati Dedi akiwa hayupo.
Na wewe mwanasheria ndio uliyelipa. Na wewe mwenyewe ulikiuka sheria mbalimbali na unazijua. Kazi yenyewe kwanza ilikuwa haijaisha, ilikuwa imefikia 80%. Nyie mmelipa 100% fedha.
Sio kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu, haijalipwa 100%.
Mmelipa shilingi ngapi? Wewe umeruhusu kulipa shilingi ngapi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuliruhusu kwamba certificate ambayo ilikuwa imeandaliwa na wahandisi baada ya kujiridhisha na kazi iliyofanya ndiyo ilipwe.
Mpaka unalipa milioni 279 kwenye akaunti binafsi ya mwenyekiti wa halmashauri, kazi ilikuwa imefikia 80%.
Haikulipwa milioni 279.
Mmelipa shilingi ngapi?
Sina uhakika na zilizolipwa, lakini certificate
Hukumu ya mahakama inasemaje? Hukumu ya mahakama ilipokuja kwako ukaruhusu mpaka umeshawishika kulipa, ilisema ulipe shilingi ngapi?
milioni 279.
Sasa unachokataa kitu gani? Na umepewa hukumu na unasema
Lakini fedha iliyokuwepo ya kulipa haikuwa hiyo.
lakini ulisharuhusu ilipwe. Kwani wewe hukujua kama anakiuka sheria ya maadili ya umma? Hukujua?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninachojua ni kwamba huo mradi ulikuwa uko declared.
Nachotaka kukuuliza wewe kama mwanasheria wa halmashauri hii, mwenyekiti aliposhtaki halmashauri yake, ulisimamia shtaka hilo kuhakikisha kwamba unaipa nafasi shtaka hiyo isifanye kazi? Kwani uliacha halmashauri inashtakiwa na wewe ni mwanasheria? Na halmashauri imepelekwa mahakamani, wewe unaruhusu kulipa hata bila kupewa na zile siku 60 za kisheria za kupitia shtaka hilo, ili kwa namna nyingine muweze kulisimamisha muende kwenye negotiation. Kwani hamkuwa na element ya negotiation kwenye mikataba?
Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Na hata huyo aliyeshtaki halmashauri hana mamlaka ya kisheria kuishtaki halmashauri, na hiyo power attorney yake, kwa sababu ilishaisha muda wake mwaka 2015. Unakumbuka hiyo eh?
ndiyo.
Sasa kwa nini uliruhusu? Na akiwa mahakamani alitoa maelezo ambayo hukutumwa na halmashauri yako. Kwanza ulisema halmashauri haina nia ya kupinga file defense, lakini mbili, halmashauri ipo tayari kutekeleza maelekezo hayo. Yaani wewe ndio unasema iko tayari kutekeleza, wewe mwanasheria, na wala hukuishauri halmashauri kupinga hukumu hiyo iliyotolewa, na unajua kabisa kwamba kuna vitu vingi vimekosewa mpaka amelipa milioni 279, wewe unasema hujalipa. Taratibu hata hazikutumika. Sasa wewe, mimi sikuachi. Kama mwanasheria, ushauri halmashauri, hata ukihama hapa utafanya kazi yako vizuri. Inawezekana ulikuwa na nani humo ndani. Sasa wewe utasimama kwanza kazi, jambo hili tutalichunguza kamilifu, nyaraka zote ninazo hapa zote, mpaka hukumu iko na vifungu vinavyonukuru na wewe kushindwa kutekeleza wajibu wako nao. Tukisharidhika kwamba huna makosa, tutakurudisha kazini. Hivi hivi tutamalizana kwa utaratibu huu huu. Sasa huwezi kuitia hasara halmashauri, na mwenyekiti wa halmashauri huwezi kuishtaki halmashauri yako. Na mimi nashangaa kama huko mpaka leo. After all, wewe sio mfunga mkataba na halmashauri, unaipelekaje halmashauri mahakamani na wewe hujafunga mkataba na halmashauri? Na hiyo power of attorney anasema mwanasheria wako huyu ilishakwisha mwaka 2015, kwani mwaka jana mmelipa mwezi Novemba, ilikuwa mwaka gani? Sasa kutoka 15 mpaka 17 miaka mingapi? Hatuwezi kukubaliana na jambo hili. Na mwanasheria ndio ameentertain hili. Na hasa ulipoona mkurugenzi katoka ukatake advantage, ukasukuma sukuma vitu. Kaa ukijua kwamba nimeshatoa tamko lako kwamba unasimama kazi, alafu tutakufanyia uchunguzi wa kina. Hatutakuonea, lakini hatutakuvumilia kwa utaratibu uliotumia.
Bana, nyie mkitaka kunipiga picha mseme ni pose kabisa mpige. Kwa make yani msio mnachukua picha za kuibia, yani mimi na pose mnapiga picha vizuri.
Wala hata sio kuibia. Hizo za kuibia ndio nzuri, za kujiandaa sio nzuri.
Mnaweza mkapiga nimekasirika ikaonekana mwanasheria mpaka alianguka kifafa.
Haya mkuu.